Ai bwana, live kabisa kutokea kwa Msambwa Classic Wear Njombe, hapa hapa town kabisa, opposite na stand ya zamani hapa karibu kabisa na CRDB. Tuko zetu hapa leo, tunakula story nyingi sana na bidada, tutajua mengi sana kuhusiana na yeye. So mimi nikwambie tu kwamba endelea kuchillax na sisi kwa ajili ya kujua vile vingi sana, lakini kikubwa kabisa ni wewe pia unaweza kudrop hapa ndani kama unavyoniona huku nyuma yangu na nini Classic Wear, sijui unaelewa vizuri, lakini huku mbele yangu pia kuna vitu vingi vizuri. So kama uko na madha yako unataka apate suti fulani hivi ya kupoa, sehemu ya kufika ni hapa, unaweza ukaja. Anyways, wewe pia unaweza ukapoa hapa hapa na suti fulani hivi classic kabisa. In case uko na harusi, uko na ndoa yako, uko na kipaimara, uko na ubatizo, chochote kile pale ambacho kinahitaji utokee Kinyamwezi, sehemu moja tu Njombe na nyanda za juu kusini ni kwa Msambwa Classic Wear. Niamini mimi, ukifika hapa hautojutia hata siku moja. That's why leo Team Fire Beats tuko hapa, tuko na anyways bwana Msambwa. Sisi tunajua hapo ni sehemu fulani hivi classic kabisa. Sisi tuko na show yetu classic kabisa, tuko na msanii classic kabisa, story ni classic kabisa. Tuna drop hapo kwa ajili ya kuja kupiga story. So tuko hapa tutapiga story nyingi sana. Zela au Taisi yuko hapa, tuko na Luckstar pia, mimi ni Lish Baby mpaka baadaye kabisa. Endelea kustick na sisi, usisahau ku like, ku comment, ku share, utakuwa umetisha kinoma noma. So tuko na Didi leo bwana, anaitwa Didi by the way, ni kutokea Njombe hapa hapa, kipaji kikubwa kabisa. Niamini mimi niliamini hivyo pia, nikamsikia akaniaminisha zaidi ya pale ambapo nilimwamini. So tutaijua story yake ilikuwaje, sasa hivi anafanya nini, kipaji chake anakitumiaje mpaka sasa hivi, na imekuwaje ameamua kuja kupiga story na sisi. Ni maswali mengi na inawezekana kuna mengine unajiuliza, atajibu Didi. Tuko naye, endelea kukaa na sisi, tunaanza kupiga naye mastori. Mambo, uko poa?
Poa, niko poa.
Mbona Taisi amepoa eh?
Mm. Mhm.
Ai, sema umependeza. Masweta kama haya hapa pia unaweza kuyapata hapa. Tunajua sisi Njombe ni baridi sana na nini, upoaji kama wa Taisi, cap fulani hivi, miwani ya kuzidi kabisa, ukitaka pama unapata hapa. Safi safi. Sasa umewaka kaka, nimependa.
Au sio?
Ai.
Karibu sana Didi.
Asante sana, niko sawa.
Uko sawa? Mbona kama kinyonge?
Amna, niko poa. Mm.
Imezingatiwa eh?
Imezingatiwa.
Da, okay. Kwanza tuanze, mimi nakujua kama Diana, siku ya kwanza nimekutana na wewe ni Diana.
Mm.
Hii Didi ilitoka wapi?
Ah, hii Didi bana, kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tunamuita Dalton Siwa, ndo alinipachikaga hilo jina.
Yeah.
Alilitoa kwenye movie fulani hivi ya Kihindi. Ilikuwa imetrend kipindi hicho.
Yeah.
Eh. Kwa sababu darasani kulikuwa kuna Diana kama watatu. Kwa hiyo akatafuta namna ya kuwa na mimi ni yani tofauti, ili akiita nijulikane ni mimi ndo kaniita.
Yeah. Okay.
Ndio ikapatikana hilo Didi.
Didi. Na mwenyewe uka bless kabisa unaona yes, acha niishi nalo hili.
Mm.
Okay, Diana, issue gani ambayo unaifanya haswa?
Kwa sasa hivi niko nafanya kazi sehemu fulani hivi nahudumia vinywaji.
Yeah. Yeah. Da, okay.
Mm.
Wanaitwa nini? Lishi, nisaidie, wanaitwa ni waiter, waitress, waitress.
Waitress, waitress, yeah.
Ah, okay, ni waitress. Unahudumia vinywaji. Ilikuwaje ukaona kabisa bwana wewe una talent, una kipaji cha muziki?
Mi kwanza toka nilivyokuwa mdogo vile, yani tuseme kaumri fulani ka kujitambua, nilikuwa napenda sana kuimba.
Yeah. Okay.
Nakumbukaga hata kuna kipindi fulani hivi mwaka 2013 ilifikaga ile East Africa TV Songea, ndo nyumbani.
Yeah.
Kwenye sehemu moja panaitwa Cottage.
Yeah.
Kulikuwa kuna watoto wengi, kila mtoto akaambiwa afanye kipaji chake anachokiweza.
Yeah.
Nakumbukaga mimi niliimba ile nyimbo ya Kunaga ile.
Somali. Okay.
Nikaimbaga hiyo, nikapewa zawadi. Yaani toka niko mtoto nilikuwa napenda penda kuimba. Mpaka nilipofikia umri wa miaka 15 nikajiunga na kwaya kanisani.
Yeah.
Hivyo nikaimba, ila bado ndani yangu najikuta napenda sana kuimba, ila sielewi yani niimbe kitu gani.
Okay.
Niimbe nyimbo za dini, bongo flava, yaani najikuta napenda kuimba na natamani kuwa mtu mkubwa, ila sielewi nitatokea katika kitu gani. Hivyo.
Okay. Sawa, wakati umesema umeenda kanisani, umeimba hizo mtaani, hakuna mtu ambaye alishakutokea kusema Didi wewe una uwezo sana, nikusupport ama ni aje?
Wapo watu wanakuja wanasema Diana unajua kuimba. Kuanzia wale niliokuwa ndo nasoma nao nyumbani, kanisani.
Yeah.
Mpaka kanisani kuna huyo kaka mmoja alikuwa ananifundisha sauti, namna ya kutumia sauti yako, kupanda na kushuka nini.
Yeah.
Hivyo. Kuna wengine mpaka wanakuja yani anakuja kwako anakuambia mimi msanii fulani, ile anachukua namba yako sijui wapi.
Yeah.
Hivi na hivi nitakusaidia, lakini mwisho wa siku unakuja kuona kwani kama nachezewa tu mchezo hapa sasa.
Hakuna msaada ule wa muziki. Okay, upo umesema mtu anachukua labda namba, anasema mimi ni msanii na nini nini. Nini ambacho kwa kinakuja? Yaani ni zile ambazo tunazisikiaga watoto wa kike kutumika tofauti na kile ambacho wenyewe walikuwa wanatarajia.
Yaani hiyo mtu naona namba ngeni, namuuliza nani, ananiambia mimi msanii fulani.
Yeah.
Yaani ni msanii fulani ambaye ashaanza kusikika sikika.
Yeah. Okay.
Kanicheki hivi kawaida. Huku naendelea kuchat naye, lakini naona hizi chat sio kama msanii hawezi kuchat kama hivi.
Yeah. Mambo ya muziki sio mengi.
Yaani ya mziki hapo, lakini unaona kama kuna muda ya mziki, kuna muda story ambazo msanii hawezi kuchat na mtu.
Yeah. Yeah.
Unaona hapo ni kama hapa naingiliwa hivi, kama nadanganywa fulani.
Yeah.
Basi nitumie namba yako ya WhatsApp niangalie kama ni wewe. Ukiangalia hivi unaona kabisa ni utofauti. Yaani ile mtu ashajua mtu fulani anajua kitu fulani na yeye anaona hapo hapo ndo njia ya kupitia labda kumdanganya hivi.
Yeah. Okay. Okay. Sawa bwana, Didi huyu hapa, story ni nyingi mno kuhusiana na yeye na muziki wake. Yuko na kipaji. Wewe unaweza kuwa mmoja kati ya watu ambao ukasupport kipaji chake kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo sisi Kings Radio tumeamua kusimama na yeye. Ilikuwaje ukakutana na hawa Kings Radio, ukapiga nao story, ukazungumza nao kuhusiana na kipaji chako?
Kwanza ilikuwa ni katika hiyo sehemu yangu nayofanya kazi ya kuhudumia.
Yeah.
Meneja yangu anaitwa Dailin.
Na Irene. Okay.
Muda mwingi nilikuwa niko mwenyewe napenda penda sana kuimba imba. Sasa kuna siku akanikuta naimba, akaniambia mdogo wangu unaimba vizuri. Akaninunulia na soda nakumbuka. Kwa hiyo muda mwingi alikuwa akikaa akitulia ananiita niwe namuimbia.
Unauimbia. Akawa anapata burudani.
Sasa katika kumuimbia ndio ikatokea siku moja kuna nani tuseme mtu anayefanya kazi Kings akaja. Akanisikia na Dailin kwa vile anajulikana sana akanikutanisha naye.
Yeah.
Hivyo ndo ikawa mpaka sasa hivi niko hapa.
Okay. Unaiona nafasi yako kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kwa hawa wanawake ambao wanafanya, yani unaona kabisa Didi akipewa nafasi anaweza kucompete?
Naiona.
Okay.
Okay, bana Didi, tokea tumeanza kupiga naye story, nimemsikia mshikaji wake ambaye alimpatia jina, nimemsikia pia mwenyewe anamuita Dailini na watu wengine, lakini bado sijasikia nafasi ya mzazi wako kwenye kipaji chako since umeanza mdogo kabisa mpaka sasa hivi umefikia hapo. Wazazi walikusupport kwa kiasi gani kwenye muziki?
Walinisapoti kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano hata hivyo ninavyosema nilikuwa naimba kwaya kanisani. Kuna vitu kama sare, kuna vitu vingi katika kwaya. Mzazi alikuwa ananisupport kwa namna moja ama nyingine. Yaani akisikia kitu chochote kuhusu muziki, yani alikuwa anaguswa, yani ana feel kitu fulani, anaona kuna kitu ndani yangu.
Okay. Nilikuwa naangalia interview fulani hivi ya Ayra Starr kwa zake Marekani kule, akasema kwamba yeye bwana kipindi hicho anajipambania, ilifika time mpaka kaamua Google sasa, jamani nawezaje kuwa star? Yaani nawezaje kuimba kama ambavyo anaimba Beyonce, nawezaje kuimba kama ambavyo anaimba Rihanna? Natamani kujua pia Didi, ni wasanii gani ambao ulikuwa na ukiwasikia hivi unaona kabisa mbona mimi ni huyu kabisa, naweza nikaondoka hivi humo?
Kwa mfano kama nilikuwa nikimsikia Ruby, Maua Sama, yaani sometimes mpaka nikijaribu kuimba naona kama napita kama wao hivi. Yaani najiona kama ni mimi hivi muda mwingine.
Okay. So tuko hapa tayari, kipaji iko na ndoto iko, tunasema kwamba tayari umeshaanza kujiona pahali. Mipango iko vipi sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usijione tu pale, uwe pale?
Mipango ipo, kikubwa tu support. Yaani nikipata support naona kabisa ndoto zangu zitafika mbali zaidi ya hata ninapofikiria.
Okay. Support kwenye kitu gani hasa? Unahitaji mtu ambaye anaweza kukumanage, mtu ambaye anaweza kukusaidia kwenye production na vitu kama hivyo, au mtu ambaye anaweza kukusupport like kufanyia promo ya ngoma zako na vitu kama hivyo hapo?
Yaani kikubwa nahitaji support kubwa sana kwa sababu sijui vitu vingi sana katika muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo nahitaji mtu atakayeniongoza katika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani nijue muziki unahitaji hiki, unahitaji kile.
Sema tumepiga story nyingi na inawezekana msikilizaji na mtu ambaye anatufuatilia sasa hivi hapa anatutazama na nini akaona Didi mbona kama anaongea sana, kipaji mmemsifia sana. Oh, ni noma, ni hatari kinoma noma. So, unaweza kumwambia tu atupe akapela moja. Unasemaje Taisi?
Sawa.
Ndoto zangu sikuwaza iwe hivi, niliwaza niende kwa wazazi naye, ili visiwe vya wiziwizi, niwe mama ye awe mechanganywa na maisha ya siku hizi, kageuka nguo kaukan kuvae, amekuwa ndege wa angani, anaumiza chini na juu apae.
Ai, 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 ai.
Hatari.
Kidogo tu, kidogo kitamu, si ndio? Noma kabisa. Hivyo ndo ambavyo amebarikiwa kiukweli, sio kitu kidogo, hususan kwenye kipindi hiki hapa ambacho wadada ni wachache sana kwenye game, na sisi tunalalamika by the way, watu wengi sana bana, wadada ni wachache ambao wanafanya vizuri na nini, na changamoto ziko kama hivyo. Ameshatuambia hapa, mtu anakucheck na nini kwamba mimi nitakusaidia na nini. Hivi ushapata na zile za producers kwamba unataka ukarekodi ngoma yako na nini, akasema sasa Didi sikia, mimi nitakusaidia lakini mpaka ufanye 1 2 3 ambacho sio kile ambacho unakitaka wewe like kwenye muziki.
Yaani kiukweli kama kuna kitu ambacho ndo kilikuwa kinanikatisha tamaa ni hicho hapo. Kwa sababu unavo producer fulani anavyokuwa anakucheki, unakuta mtu anakuja anakuambia yule producer bwana 1 2 3 4 5 6 7. Na ukiangalia yule producer kweli unaona kama anakuja kwenye hizo tabia. Yaani sawa ulikuwa una ndoto, lakini inabidi tu sasa ukate tamaa na uoneshe namna ya kumkatisha tamaa yule producer akuone kama uko serious ili akuache kwa sababu ya hizo tabia. Na unakuta ashamfanyia mtu fulani na mtu fulani. Kwa hiyo unajua hata kama mimi hawezi kunisaidia, itakuwa ni vile vile tu.
No.
Hivyo.
But why producers? Watu ambao mna mamlaka jamani, watu wenye maeneo yenu nini, lakini wakina TC kwa nini?
Okay. Bado tupo live kupitia Kings FM Radio, Kings Digital, kupitia YouTube, lakini pia unaweza kutucheck kupitia Instagram, Facebook pamoja na X, alafu ikawa poa kabisa. Didi, mimi of course mimi ndiye nimemsikia kwa mara ya kwanza hiyo sehemu wakati nimeenda nimekutana na Irene. Kiukweli niliposikia nimekuwa nikiwish kwamba kuna kitu sisi kama Kings tunaweza tukakifanya kwake. Unaweza ukaendelea na kazi ambayo unaifanya, lakini muziki pia ukaufanya na vitu kama hivyo. Sijui utayari wako ukoje sasa kwenye hilo.
Utayari upo mwingi sana. Kwa sababu muziki naona kabisa unatembea ndani yangu. Yaani kuna muda hata kama najihisi kukata tamaa, lakini bado naona na kitu ndani yangu.
Sawa. Didi, umesema una uwezo wa kuimba, kufanya na nini. Kwenye uandishi imekuwa shida sana kwa wasanii wengi Tanzania na duniani. Vipi wewe, una uwezo wa kuandika?
Ninao.
Umeshaandika ngoma ngapi mpaka sasa hivi ambazo zipo hujarekodi?
3.
3. Kwa hiyo hizo sasa hivi tukimtafuta bwana Jona Master, tuna rekodi chap kabisa. Okay, uko tayari kuwa star?
Niko tayari.
Umejiandaa? Ustar una changamoto nyingi, kina Vanessa umesikia, kina Ruby wanalalamika huko.
Nimejiandaa.
Wewe uko tayari eh? Sawa bwana. Didi huyo hapa. Mi natamani wewe ambaye unamtazama sasa hivi uone namna gani unaweza kumsupport. Hapa Njombe tuna wabunge wapo hapa, tuna watu wenye mamlaka, lakini pia tuna wengi ambao wana uwezo wa kutoa sapoti kwa vipaji kama hivi ambavyo vipo. Didi huyu hapa hajawahi kurekod, hajawahi kufanya muziki serious hivyo, lakini uwezo wake wa kuimba ni mkubwa sana kama ambavyo wewe mwenyewe umemsikia. Kwa hiyo nafasi ni yako ya kumsupport Didi. Zungumza na Mtanzania ambaye anakusikiliza, anakutazama sasa hivi kupitia Kings FM Radio, kupitia Kings FM Digital.
Kwanza napenda tu niwaombe sapoti zao. Sapoti zao ndio kitu cha msingi sana. Watakapoonyesha moyo wa kunisupport watasababisha na mimi nifike mbali huko mbele, huenda na mimi nikaja nikafanya vitu vikubwa sana ambavyo vinaweza vikawa pia msaada kwao. Hivyo tu.
Okay. Sawa. Kama una lolote la kuadd.
Basi sawa jamani, Didi ndo huyu hapo, machozi kidogo na nini, kwa sababu ndoto yake ni kubwa sana na anajiona mbali sana, so unaweza kumsupport bidada kwa chochote, kwa lolote vile ambavyo unaona wewe unaweza kumsupport, unaweza kumsupport. Anachokitaka kutokea kwako ni support na nini, ili tuweze kuondoka. Of course unajua mnawasupport sana wakina Zuchu, wakina Nandy na nini, Songea, nyanda za juu kusini hapo.
Unaweza mkamsupport bidada, tukaongeza list ya wale wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri kutokea nyumbani kabisa huku huku nyanda za juu kusini, akawepo pale. Honestly, for me, for us, sisi kama Team Fire Beats tunamuona mbali sana kwa sababu kipaji tayari yuko nacho. Na sisi kama Kings FM tumesema kwanza tunyoshe mkono tuone pale ambapo tunafikia na pale ambapo atafikia. So kwako pia unaweza kuukunjua tu kumsupport bidada akawa anaondoka kihivyo. By the way, bado tuko kwa Msambo bwana Classic Wear hapa hapa Njombe tu, mita fulani hivi karibu kabisa na CRDB Bank hapa mjini, opposite kabisa na stand ya zamani. Unaweza kufika hapa kwa kuchukua nguo yako classic kabisa. Unapenda gadgets, si ndio? Ziko hapa, utapiga ya kwako safi kabisa. Tunajua saizi Njombe baridi sana. By the way, ni nyanda za juu kusini. Saizi kuna baridi sana. So ukifika hapa drop tu hapa kwa Msambo, chukua ya kwako koti, ishi nayo. Safi safi. Una harusi, una kitu gani, unataka kuvaa classic, bi mkubwa wako unataka apendeze, ni hapa hapa. Nguo za heshima kabisa, na watakuuliza sana kwamba oya, vipi bi mkubwa amependezea wapi? Lakini una bebo wako na nini, unataka awake pia. Wanawake jamani, kuna boxer classic kabisa hapa, kuna mikanda kwa ajili ya zawadi kwa bibi wako, ana birthday na nini. Wanasema kwamba mnawapelekeaga zawadi cheap. Njoo hapa upatane na kitu classic kwa bei cheap kabisa. Msambo wa Classic Wear ndo ambaye amesababisha sisi tufanye tunayofanya saa hii.